Wamesoma kuliko watu wengine katika taifa hili la ajabu sana. Tunashukuru dada yule ambaye tulikuwa tunahangaika na maskini ya Mungu alikuwa anahangaika kwa sababu mume wake alikuwa hana taarifa hiyo. Bahati nzuri akasoma negative. Safi sana. Nikampa muda wa mwezi mzima ikasoma negative. Na marafiki zangu waliokuwa Bukoba naye akapima ikawa negative. Nikampa muda negative. Jana akaniuliza swali, kaka, nikienda hospitali je, haitotoka positive? Nikaona ni jirikodi ka audio kadogo haka au video ndogo hii ili nimtumie na niwatumie watu wengine. Nenda hospitali yoyote, taifa lolote, kapime. Lakini sharti ni moja tu. Kipimo unachopima kiwe kiko ndani ya muda. Ndo sharti hilo, sina sharti lingine. Maji yake, boksi lake, kipimo chake kiwe same same au kiwe sawa sawa. Ukifanya hivi, mi sina tatizo. Mimi napokea majibu yote, majibu mabaya, majibu mazuri napokea. So dhamira yangu Mungu anaishuhudia. Dhamira yangu ni kutaka kuona mtu anatoka kwenye dhiki ya neno positive anakwenda kwenye negative. Ndio dhamira yangu. Kwa hiyo ni washukuru wote ambao hawakunitupa mkono, yani walikuwa na imani na mimi, tukatafuta ufumbuzi na hatimaye tumepata ufumbuzi. Kwa hiyo naondoeni shaka, nendeni kapimeni sehemu yoyote, lakini sharti ni moja tu la T.R.Msigwa, kila kitu kiwe sawa sawa. Mi kuna rafiki yangu mmoja ambaye mi na yeye tunaitana ndugu, ameweza kuropoka maneno ya hovyo kwa mtu ambaye niliwapa washirikiani naye kwa sababu ya hivi vipimo tu. Lakini kina dada hawa na kina kaka hawa, watu wengine bado imani yao na yangu ilikuwa pamoja. Tunaendelea kutafuta ukweli na hatimaye tumepata ukweli. Kwa sasa tuna kila sababu ya kujivuna kuwa utulivu wetu, umakini wetu umetufikisha pale tunapotaka kufika. Hili ndio jambo zuri ambalo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.